Wilaya yote ya Monduli ina wapiga kura 140,133. Kata ya kwanza ni kata ya Silale ina wapiga kura 16,000. Kata ya pili ni kata ya Selela ina wapiga kura 11,000. Na kata ya tatu ndio kata hii hapa ina wapiga kura 930 na kitu. Alafu kata ya nne zinafuatia kata zingine, kata kama tano zina kura 9,900. Mimi nimekupa takwimu nzuri tu kwamba kwa nini tunasema tunakwenda kumpigia Mama Samia kura. Nilikuambia kwamba sisi wana Monduli kuna mambo tunajivunia, na tunajivunia shughuli za maendeleo ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kwenye wilaya yetu kwa ujumla wake. Na ulisikia Mheshimiwa diwani akizungumza hapa. Na wakati Mheshimiwa Rais anaingia madarakani, Mheshimiwa Samia miaka yake minne amefanya mambo makubwa sana kwenye wilaya yetu, hususan kwenye nyanja za elimu, afya, ujenzi na maeneo mengine. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa diwani wangu hapa amesema, na uzuri mmoja alikuwa mwenyekiti wa kijiji kama alivyokwisha kutangulia kusema. Tulikuwa na cases nyingi za watoto wa shule inapofika Januari kwenda sekondari kwa awamu mbili, unakuta wengine wanaenda Januari, wengine wanaenda mwezi wa tatu. Lakini tangu alipoingia madarakani Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, hilo jambo lilikwisha, na sasa hivi watoto wote wanakwenda shuleni kwa wakati mmoja. Hiyo yote ni kazi ya serikali ya awamu ya sita chini ya jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Nilikuambia pale wakati anaingia tu alitujengea madarasa wilaya nzima. Mimi nazungumzia wilaya nzima, madarasa 36 ya shule za sekondari. Lakini hajakaa tena, mwaka uliofuata akatujengea madarasa 26, akatujengea nyumba za walimu kwenye wilaya nzima nyumba 12. Lakini hajakaa sawa, akatujengea tena shule ya msingi ya kisasa ya msingi iliyoko Monduli Juu ambayo ziligharimu zaidi ya milioni 485. Hizo zote ni kazi ya Mama Samia. Lakini hajakaa sawa, akatujengea shule ya sekondari Mswakini, shule ya kisasa ambazo tulipata zaidi ya milioni 400 tena na 80. Hajakaa sawa, akatujengea shule ya kisasa ya sekondari iliyoko Meserani. Hajakaa sawa, akatujengea shule nyingine ya sekondari iliyoko kata ya Lepuruko, shule nzuri ya kisasa, na baadaye akai-upgrade hiyo shule na akaiwekea form 5 na form 6. Hivi tunavyozungumza ni shule ambayo ina kidato mpaka cha 6. Haya yote ni kazi ya Mama Samia. Hakuna mwananchi wa Monduli aliyechangishwa zaidi ya kupeleka maji, zaidi ya kwenda kuchimba msingi, kujitolea kwenye shughuli hizo. Lakini haijakaa sawa, mwaka ulioisha akatujengea tena shule nyingine mpya ya sekondari iliyoko Migungani ambayo kimsingi na yenyewe mwaka huu imeshaanza kupokea watoto. Hiyo yote ni kazi ya rais wetu Mama Samia.